Akaniambia nimekuja nimekupeleleza, anayekufanyia hayo mambo ni ndugu yako, sijui nani. So unajua waganga wana mambo mengi. Ndugu yako, kwa hiyo inabidi ufanye hiki na hiki na hiki na hiki ili tuweze kukusaidia. Akili kanijia tena kwenye ndoto. Option ya pili ilikuwa ni maombi. Nikakutana na rafiki mwingine akaniambia, hebu twende kwenye maombi. Tukatoka tukaenda kwa binamu yangu moja, yeye ni mchungaji, ni bishop sasa hivi, anaitwa Nyisaki Chaula. Tulipotoka, nilipoenda pale aliponiombea, nikaona ile hali imefanyaje? Imeanza kuachia. Akaniambia hivi, uko tayari ni kuongoza sala ya toba? Uachane na mambo yako uanze kumtumikia Mungu. Sasa unakataaje tayari uko kwenye tatizo? Kwa hiyo ikabidi nikubali kwamba na akaniambia utakufa kama utaendelea na mambo. Aliponiongoza sala ya toba, akaniambia usirudi tena kuimba Bongo Flava. Malezi uliolelewa ni ya dini, anza kumtumikia Mungu. Nilipopona, kama unakumbuka, ndio nikatoa wimbo unaitwa Shetani Pokea Simu. Ule wimbo ulikuwa una historia kabisa.
Oh, yeah.
Pokea simu nikupe habari za Yesu. Maana Yesu aliyeniponya. Nilipoimba ule wimbo, basi ndio nikawa nimeingia hivyo sasa kuanza kumtumikia Mungu. Nimetumika kwa njia ya uimbaji, nimetumika kwa njia ya uimbaji. Ndoto zangu pia ilikuwa ni kwenda mbali kwenye level ambazo ziko juu sana kuiwakilisha Mbeya kwa njia ya uimbaji. Lakini kwa kadri ninavyoendelea nimefanya hiyo nyimbo ya Kinywa, nakumbuka mara ya mwisho elfu mbili na ilikuwa 16 nafikiri. Nimefanya nyimbo ya Kinywa, nimerelease album kipindi kile, nikaanza kutokewa kwenye ndoto. Maono mengi sana Mungu ananitokea.
Oh, yeah.
Kwamba unatakiwa ufanye kazi yangu. Nakumbuka ndoto ya kwanza nimeota niko kwenye uwanja wa mpira umejaa watu wengi sana, alafu mhubiri hajafika. Alafu nikaona watu wamevaa nguo nyeupe wananiambia kwamba unatakiwa upande hapo uhubiri. Kwa kadri ninavyoendelea kubishana nao kwamba mimi siwezi kuhubiri, uwanja ukawa unakatika, watu wanaondoka mpaka wakafika nusu, lakini walikuwa wamejaa sana ule uwanja. Wakaniuliza kwa sababu gani unakataa kupanda hapo kuhubiri? Nikamwambia hivi nilivyovaa mimi siwezi kupanda hapo nikahubiri. Yule mtu alinipa vazi jeupe, nikavaa lile vazi nikapanda kuhubiri. I say ilikuwa kwenye ndoto, lakini mpaka nilitamani iwe live. Kwa sababu nilifanya miracle nyingi, watu walifunguliwa, nikaona viwete wanatembea, watu wanaponywa. Sasa niliposhuka wale watu walinilaumu sana kwamba kwa nini haukukubali mapema, kwa sababu unaona watu wamepotea. Baadaye asubuhi nimeamka nikamuuliza prophet mmoja, akaniambia kuna watu wanakufa wewe unapokataa wito. Lakini bado nikawa mgumu. Ikatokea tena nikaona Mungu anasema kwa speed iliyokuwa ya ajabu sana. Hata mazingira niliyoanza nayo huduma, bro, walinicheka watu. Sababu nimeanza mazingira nyumbani hapo hapo. Manake nikaona sasa Mungu anakuja kwa sauti ya ukali sana kwamba natakiwa uanze huduma. Sasa mimi na huduma wapi na wapi? Anaambia anza huduma. Hapo sina baba wa kiroho ambaye nasema labda amenikuza, amenilea. Naweza sasa nikasema nimekomaa. Nimeanza huduma katika mazingira magumu sana. Lakini namshukuru Mungu baada ya kuanza, alama ya kwamba alikuwa ameniita, baada ya muda mfupi hivi sasa hivi ninavyozungumza kwenye huduma imekuwa ni habari nyingine. Nafikiri wewe unafuatilia kwenye social network na unaona huduma inavyoenda. Kwa hiyo kutokea hapo ndio Mungu ameniita kwa namna hiyo. Nikisema nizungumze sana hapa iseni parefu sana na story nyingi mno, lakini Mungu alipokuwa ameniita nikatii, na ndio leo ninakuwa na matokeo haya yanaonekana. Na kuimba nikaona nisiache, kwa sababu ni kitu ambacho before sijaanza kuwa mtumishi wa Mungu kwa njia ya kuhudumia watu, kuwa mchungaji, nilikuwa mwimbaji. Kwa Mungu akaniambia hiki usikiache, endelea nacho, lakini huduma iweke nafasi ya mbele zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Of course hiyo ni ilikuwa ni background ya story fulani hivi ya nyuma kidogo, watu wakujue namna ambavyo umefika mpaka hapa ambapo umefika.